Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Rais Samia mgeni rasmi tamasha la Simba Day, Eric Johora kipa zamani wa Yanga tua Geita Gold, na kimataifa kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Zambia ahusishwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia ndani ya kikosi hicho katika michuano ya kombe la dunia la wanawake. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika viwanja vya michezo kama taarifa yetu ya kwanza ilivyosema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tamasha la Simba Day ambalo litapigwa Jumapili ya Agosti 6 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba imesema kuwa wanamshukuru na kumkaribisha kwa furaha kubwa isiyo na kifani. Aidha, taarifa hiyo imesema kwamba inamshukuru Rais Samia kwa mchango wake mkubwa katika sekta ya michezo na maendeleo ya michezo kwa ujumla kwa taifa. Kwingineko, mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Yanga Eric Johora ametangazwa kuwa kipa mpya wa klabu ya Geita Gold kutoka kule mkoani Geita. Taarifa ya klabu hiyo imesema kwamba kuwa wana imani na kipa huyo na wanaamini analeta kitu katika eneo la kulinda mlango. Aidha, Johora alitumikia Yanga katika misimu miwili baada ya kujiunga nayo mwaka 2021 akitokea klabu ya Igonoya ya kule Burundi, lakini hakupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza chini ya makipa kama Djigui Diarra, Abu Twalibu Msheri pamoja na Metacha Mnata ambao wamekuwa wakitumika kwa nyakati tofauti. Kila la heri kwa Johora katika klabu yake ya wachimba dhahabu wa Geita Gold. Tuende kimataifa moja kwa moja. Chelsea wamemsajili Axel Disasi kutoka Monaco kwa mkataba wa paundi milioni 38. Beki huyo wakati wa kimataifa Faransa amesaini mkataba wa miaka 6 katika timu hiyo ya kule Stamford Bridge. Disasi ambaye alikuwa akihusishwa na vilabu vya Manchester United na Newcastle United katika dirisha hili la uhamisho alikuwa amebakiza miaka miwili katika mkataba wake na klabu hiyo ya Monaco. Kwingineko, FIFA inachunguza malalamiko rasmi kwamba kocha mkuu wa Zambia Bruce Mwape alimnyanyasa kingono mchezaji wa kike katika kombe la dunia la wanawake. Mwape anashutumiwa kwa kusugua mikono yake juu ya kifua cha mmoja wa wachezaji wake wakati wa mazoezi huko New Zealand mnamo Julai 29. Malalamiko yamepokelewa, msemaji wa FIFA akisema hivyo nikimnukuu. Lakini chama cha soka cha Zambia FAZ kilisema nikinukuu, hatujapokea malalamiko yoyote kama hayo na huo ni mshangao. Mwisho chama hicho cha soka kule Zambia FAZ kikisema hivyo. Taarifa nyingine, Josko Gvardiol anafanyiwa uchunguzi wa afya katika klabu ya Manchester City kabla ya uhamisho wake wa kiasi cha paundi milioni 77.6 kutoka klabu ya RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani. Katika mkutano na wanahabari siku ya Ijumaa, meneja Pep Guardiola alifichua kuwa dili la mchezaji huyo wa kimataifa wa Croatia mwenye umri wa miaka 21 linakaribia kuthibitishwa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 amekuwa akitamaniwa pia na vilabu kadhaa vikiwemo Chelsea na klabu ya Tottenham Hotspur ambazo zote zilitaka kumsajili msimu uliopita. Mtazamaji wa PMTV, tamati katika PM Sports News. Kama kawaida, video yetu ya hii leo na kuacha nayo, twende tufurahi. Yes, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter kama PMTV TZ. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza umetembelea katika channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe hapo maeneo ya chini, na ukishafanya hivyo unakuwa wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuwekea hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Nikutakie time njema, endelea kutazama vipindi vya PMTV Tanzania. Bye bye.